Serikali kuu imesisitiza kujitolea kwake kuhakikisha inahamisha majukumu yote yaliyosalia ya serikali za kaunti kwa kaunti katika kipindi cha muda uliowekwa. Majukumu hayo yatahamishwa na kuwa chini ya serikali za kaunti kufikia mwisho wa mwezi ujao, na pia rasilimali za kusimamia majukumu hayo zitatolewa kwa wakati. Kulingana na waziri wa mashirika Simon Chelugui, serikali itahakikisha zoezi hilo litatekelezwa kwa njia inayostahili bila kutatiza utoaji wa huduma.
He has shared his views, his perspectives on what needs to happen in the transfer of functions in that particular sector with the group. His views, I can say with a lot of joy, were generally consistent with what the technical officers from both levels of government have agreed needs to happen. That this transfer is driven by the Constitution, and that number two, on the other hand, the implementation of the entire transfer is a process so that we cannot disrupt service delivery in that process of transfer.
We will lend our support in capacity building. There will be sharing of roles. There will be sharing of responsibility. There will be transfer. There will be one level of government ceding one role to the other, depending on capacity of each government. So that is the spirit of our engagement, and that is the spirit of our discussion.
Washikadau katika sekta ya fedha wametoa wito kwa serikali kuhakikisha kuna usawa kati ya mapato na ushuru kwa kuhakikisha inatoa ushuru unaokusanywa katika kuimarisha uchumi wa nchi. Washikadau hao wametaja hatua hiyo kama itakayosaidia kukua kwa uchumi na kuwaondolea wananchi mzigo wa gharama ya maisha.